Mwendo kasi, kona, dawa nyongeza. Ushindi ni kujipanga na mipango ni hisabati. Shambani, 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 mazao bo.
Mzee Kigo, kumbe naye ni mwoga.
Au umenishtua sana Kibena. Nikasema hiki kitu gani tena? Kumbe Kibena. Haya, wajambo kwenu?
Kwetu wazima. Shikamoo Mzee Kigo.
Marahaba Kibena. Ujambo eh?
Si jambo, una matunda mengi sana Mzee Kigo.
Hapa yamepungua hapa. Yalikuwa mengi sana. Nimegawa kijiji kizima lakini hayajaisha.
Du.
Ona leo nimevuna haya. Si nitayapeleka wapi haya? Maana nikifanya mchezo tu yameoza.
Basi kuliko yaoze, si bora tugawie wanyama au unasemaje Mzee Kigo?
Wazo zuri Kibena. Lakini lazima tujue idadi yao kwanza.
Idadi yao au uwezo wao wa kula? Kwani kuna umuhimu wa kujua idadi yao?
Kibena, unapenda kunichekesha wewe. Ndiyo, ni muhimu kujua idadi yao ili tulinganishe na idadi ya matunda tulionayo. Tusije tukagawa na wengine wakakosa, itakuwa ugomvi.
Kwani matunda ushahesabu ukajua yako mangapi?
Nimeshayahesabu kitambo. Hii hapa orodha ya matunda yote. Ni vyema sasa Kibena ujue idadi ya hao wanyama ili ujue namna ya kuwagawia. Maana ukikosea wanyama wakawa wengi kuliko matunda, ugomvi wake hutouweza. Oh, vumbi litatimka.
Haya Mzee Kigo, ngoja basi niwahi.
Haya, kila la heri Kibena.
Haya, asante, baadaye. Tembo, toto tembo, tembo, toto tembo. Ah, Toto Tembo, kama kawaida yako. Nikikuita tu unakuja haraka. Safi sana rafiki yangu. Sasa Toto Tembo, kuna kitu rafiki yangu nataka unisaidie.
Kila siku nikusaidie wewe. Wewe utanisaidia lini Kibena? Haya, niambie nikusaidie nini? Hiki ni nini sasa Kibena?
Hii ni orodha ya matunda ambayo Mzee Kigo anataka kuwagawia wanyama.
Orodha ni matunda gani? Mbona sijaelewa vizuri Kibena? Na mbona naona vyumba vyumba na namba namba? Au labda hii ni miwa nini?
Toto Tembo bwana, hiyo sio miwa, acha utani bwana. Tutajua vizuri baadaye, usijali.
Sasa mimi nikusaidie nini?
Unajua kipaji chako cha ujuzi wa kutumia mkonga wako unawafanya wanyama wakusikie hata ukiwa mbali. Sasa mi naomba utumie kipaji hiki ili wanyama waje hapa tuongee nao.
Si unajua nikipuliza mkonga wangu wanyama watakuja mara moja. Sasa niambie, unataka nipulize sasa hivi au baadaye?
Ah, usichelewe basi, nawahitaji sasa hivi.
Kichwani mkubwa yule.
Jamani nyie ndege samanini sana, hatuwahitaji. Huu ni mkutano wa wanyama wanaotembea bila kuruka angani. Na nyinyi ndege?
Kwani sisi sio wanyama? Sisi viumbe hai na tuna damu kama wewe. Acha ubaguzi huo.
Sawa, tupo pamoja jamani, nimewatania tu.
Utani mwingine sio mzuri, lakini nimekuelewa.
Vizuri kama umenielewa, usinikasirikie. Mimi nawapenda sana, wote tunaishi porini.
Toto Tembo, tueleze basi haraka umetuitia nini?
Ukianzisha mazungumzo na mama ndege unafikiri ataisha? Ni mbishi sana, anaweza kubishana siku mbili mfululizo. Haya, hebu leta habari zinazofurahisha.
Mie mwenyewe nimetumwa tu. Kibena ndo anataka kujua idadi ya kila kundi na aina gani ya matunda tunayopenda.
He, Kibena, kumbe kuna matunda.
Ndiyo, mzee mmoja ana matunda anataka kuwagaieni bure.
Bwana, tuhesabu basi haraka haraka aisee, napenda machungwa mpaka nachanganyikiwa aisee. Du.
Sasa kaeni kwenye makundi ili nijue idadi yenu.
Hata hapa tuko katika kundi, labda useme kundi gani Kibena? Au una maana gani?
Yaani nataka nione.
Una maana gani?
Sikiliza, nataka nione kundi la tembo peke yao, sungura peke yao na wengine wote wakae peke yao peke yao.
Aha.
Mpo wangapi?
Tupo sita kwa uhakika kabisa.
Jamani, mbona mnanisukuma wakati mimi ndo nilikuwa wa kwanza?
Jamani, tulieni basi, tulieni. Tulieni basi tujue mko wangapi, kila mmoja atapata. Haijalishi mmesimama wa kwanza au wa mwisho au wa katikati, wote mtapata.
1,
2,
3, 5, 6,
4,
7,
8, 9,
10.
Sisi tumeshajihesabu tupo 8.
Kobe, mbona mpo wachache? Au wengine hawana taarifa nini? Mpo watano tu.
Sisi tuliokuja hapa ndio wawakilishi.
Sisi tupo 12. Na mjue kabisa sisi tunapenda maembe. Msije mkatuletea maboga hapa. Oh.
Sisi tupo wawili tu Kibena. Wenzetu wengine wamekataa kuja, wanaogopa.
He, wanaogopa nini?
We acha tu Kibena.
Ah, yalopita si ndwele, tugange yajayo rafiki yangu. Ehe, nimeshajua idadi yenu sasa. Hebu wote angalieni hapa, nisije nikawa nimekosea bure.
Hiyo karatasi Kibena iko sawa. Sasa tunapata lini hayo matunda?
Ngedere, naomba msaada wako. Twende tukayalete matunda sasa hivi.
Oh, Kibena, hatimaye umerudi salama. Ehe. Hebu tueleze sasa, vipi huko? Ulifanikiwa kwa hesabu?
Ndiyo, na nimekuja na Ngedere kuyapakia kabisa ili niwapelekee, maana nimeshaambia wasubirie.
Ehe. Hebu nitajie sasa umepata wangapi? Safi sana Kibena.
Lakini mzee Kigo, mimi sikuweza kupangilia kama wewe ulivyopangilia. Eh? Sikuelewa ulifanyaje, ndio maana nikaamua kufanya hivi. Kwani wewe hapo mpango wako ulikuwaje?
Atumia akili utagundua.
Kiduchu, Koba na Baraka, njoni mnisaidie kupakia matunda. Nataka kuwapelekea wanyama.
Jamani, kuna mtoto mmoja ambaye anapenda sana kuangalia Ubongo Kids. Hebu tumsikilize na yeye.
Kwa jina naitwa Gregory Lemon Sechuma.
Jamani, umerefuka. Haya, tueleze Gregory, katika Ubongo Kids umejifunza wimbo gani?
Katika Ubongo Kids nimejifunza nyimbo ya Hisabati naipenda. Hisabati ae ae ae.
Jamani, unaimba vizuri. Hebu tuusikilize huo wimbo basi.
Hisabati, hisabati, hisabati ae. Hisabati naipenda, hisabati ae. Hisabati ni mikakati yetu, hisabati ae. Nyumba yako imara, hisabati, hisabati ae. Rasilimali zetu kugawana, hisabati ae.
Kabla mjanisaidia kuyapakia haya matunda, hebu tuhakikishe kwamba idadi ya matunda yaliyopo inaendana na idadi ya wanyama tunawapelekea.
Tutahakikishaje sasa? Si hadi tufike kwa wanyama.
Ngoja tuangalie hizi karatasi kwanza. Hii ni aina ya matunda na idadi yake, na hii ni aina ya wanyama na idadi yao.
Tuchore nyingine kama yako itakayoonyesha idadi ya matunda.
Nafikiri tukifanya hivyo itakuwa rahisi kulinganisha idadi ya wanyama na idadi ya matunda kiurahisi. Maboga yapo mawili.
Maembe yapo 14.
Mananasi yapo matano tu. Ndizi zipo 11.
Kibena, hebu subiri kwanza.
Nini tena Baraka, unanichelewesha bwana, muda unaenda. Tumeshachelewa sana. Wewe unafikiri matunda haya kama wanyama wakiondoka utakula wewe?
Ngoja Kibena. Hebu angalia kwanza. Mbona hizi kazi zinafanana?
Kweli eh? Hebu angalia hii. Ona hapa. Ukichora itakuwa sawa tu na ile ya Mzee Kigo. Hizi fupi zitakuwa na picha chache na hizi ndefu zitakuwa na picha nyingi.
Kumbe. Basi ngoja tulinganishe tuone. Nyie subirini nimalizie hii ya Mzee Kigo iwe kama hii yetu, ndo tutagundua kiurahisi. He, kweli kama ulivyosema Baraka, hebu angalieni. Sasa nimegundua. Kumbe hizi zinafanana tu, japo zipo katika mtindo tofauti. Hebu angalieni. Hii ya Mzee Kigo inaonyesha maboga yapo mawili na hii ina picha mbili za maboga. Maembe yapo 14 na huku tunazo picha za maembe 14. Mananasi yapo matano na huku tuna picha 5 za mananasi. Mmeona eh? Ehe. Ndizi zipo 11 na hapa tuna picha 11 za ndizi. Mapapai yapo 9 na huku tunaona picha 9 za mapapai. Machungwa yapo 7 na huku tuna picha 7 za machungwa. Mmeona eh? Du, I see. Sasa nimeelewa vizuri sana, tena naweza kuchora yoyote. Hebu tuharakishe tuangalie ile yangu ya mwanzo na hii ya matunda, tuone kama kila kundi litapata aina gani ya matunda kadri ya wingi wao.
Msitusahau na sisi jamani. Oho.
Ngedere ana wasiwasi. Hebu angalia hapa, ngedere wako wangapi? Naona hapa ndizi zipo 11. Hizo watapewa ngedere na ndizo zitawatosha na itabaki ndizi moja.
Basi nipeni hiyo moja nianze kuila hapa hapa. Ndio faida ya kuwa na usafiri hiyo.
Kobe wapo 5. Hawa tuwape nini?
Hii mbona iko wazi? Tuwape mananasi. Tunaona na yenyewe hapo matano.
Sungura wapo 8. Kwa hiyo tutawapa mapapai.
Jamani, mbona sijasikia ndege hapo?
Kweli jamani, tuliwasahau. Leo mama ndege angetumeza. Du. Hey.
Halafu wao ndo wapo wengi, wapo 12. Hawa tuwape maembe ndio wataenea na mawili yatabaki.
Tupakieni basi twendeni.
I see, mbona mmechelewa sana hadi hamu yote imeisha ase.
Haikuwa rahisi Anko T, ilibidi kulinganisha kwa kutumia michoro, idadi ya matunda na idadi yenu.
Jamani, tupeni basi matunda.
Hebu tuone hiyo michoro. Sasa hapa shida ilikuwa nini? Hii kushoto kwangu inaitwa grafu kwa mihimili na ikulia kwangu inaitwa grafu kwa picha. Tatizo nini sasa? Hizi zote zinaelezea idadi.
Kwa hiyo ukihesabu idadi ya matunda unatumia grafu kwa mihimili, na ukihesabu wanyama unatumia grafu kwa picha.
Mtoto ana maswali huyu. Hizi zote ni njia zinazotumika katika kuelezea taarifa za kihisabati, yani takwimu. Kwa hiyo unaweza tumia yoyote.
Kumbe toka mwanzo mngemuuliza mama ndege mambo ingekuwa rahisi sana. Mmechelewa bure. Siku nyingine tumieni akili.
Na kila kitu tutakijua kwa kujifunza na kukifanyia kazi.
Tumieni akili. Tumieni akili nyinyi.
Basi tu ubishi wenu.
Oh.
Mimi mbona nimewaambia muda mrefu nikawaambia nyie hivi mabisha.
Hey.
Sasa mnaona jibu ndio hilo hilo.
Tumieni akili nyinyi.
Takwimu.
Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, Shaka mahitaji kutimiza, tuishi kwa furaha, tucheze turuke na tuimbe, tucheze turuke na tuimbe. Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu.
Nakwambia
Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji.
takwimu ndio mipango.
Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu. Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji.
Sisi ni wamoja, ni viumbe wa dunia. Ni haki kuchagua kile unachokula. Tofauti sio kizingiti jamani, hamwelewi nini? Fikiri kwa makini, uwezo na vigezo, takwimu ndiyo nyenzo. Wanafikiri bila takwimu mtapanga mambo vizuri. Takwimu ndio mipango yote.
Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu. Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji. Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu.
Kweli. Takwimu.
Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji.
Kweli. Sikiliza. Takwimu ni elimu, ni sahihi kukusanya data, kuzipata ni rahisi kuzipanga, kuwakilisha, kuelewesha, ufumbuzi kutafuta, ushindi ndio nia. Nini unacheka? Mbona unashangaa? Hakika ninakuambia, taarifa zikifika kila mmoja atajua tulichokosa, tunachotaka, tulichopata utaelewa. Ndugu zangu, niwaeleze ni wapi tuwaelekea, mafanikio kuyapima, mipango kuipanga, tufike tusikawie kule tunapokwenda.
Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu.
Takwimu mbona muhimu jamani?
Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji. Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu.
Takwimu
Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji.
mahitaji.
Jamani, Ubongo Kids inafundisha na inaburudisha. Jamani, wengi wanatuelewa.
Wakati ni mali, wakati mikakati, wakati ni pesa mama, wakati ni mali, wakati mikakati, wakati ni pesa mama. Wakati ni burudani, hutumika michezoni, tukizisema sekunde, dakika utazijua, tukizisema dakika, masaa utayajua baba. Wakati ni mali, wakati mikakati, wakati ni pesa mama, wakati ni mali, wakati mikakati, wakati ni pesa mama. Ukiyasema masaa, siku nayo taijua, tukizisema na siku, wiki nayo ni muhimu, ukiisema miezi na mwaka tutauenzi mama. Wakati ni mali, wakati mikakati, wakati ni pesa mama, wakati ni mali, wakati mikakati, wakati ni pesa mama. Hizo sekunde 60 ni dakika nakwambia, nazo dakika 60 ni saa imewadia, 24 masaa, siku nayo imekwisha mama. Wakati ni mali, wakati mikakati, wakati ni pesa mama, wakati ni mali, wakati mikakati, wakati ni pesa mama, wakati ni mali, wakati mikakati, wakati ni pesa mama, wakati ni mali, wakati mikakati, wakati ni pesa mama, wakati ni mali, wakati mikakati, wakati ni pesa mama, wakati ni mali, wakati mikakati, wakati ni pesa mama.
Nafikiri mmefurahia, mmejifunza na mmeburudika. Haya, kwaherini jamani.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa navocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofuata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!